Naam, karibu kwenye taarifa kuu ambapo taarifa kuwa wafuasi wa mbunge wa Eldoret Kaskazini wanapinga muungano kati yake na naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta imemweka kiongozi huyo wa URP katika njia panda. Ruto anapima ajiunga na miungano upi na wakati huo huo asiweze kupoteza ushawishi wake katika eneo la Bonde la Ufa.
Iweje basi taarifa za muungano kati ya Uhuru na Ruto zimepata upinzani mkali ukilinganishwa na ule mkutano kati ya Ruto na Waziri Mkuu Raila Odinga?
Naam, basi ni kwamba wachambuzi wa kisiasa wanasema gundi linalowashikanisha pamoja Uhuru na Ruto linatatizwa na sio masuala ya ICC wala ya kisiasa bali masuala ya kihistoria ya jamii zao mbili.
Nimemwambia mtoto wa Jomo, safari hii mimi na yeye hatuendi njia tofauti.
Haitokuwa mara ya kwanza kwa William Samoei Ruto kufanya kazi na naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta. 2002 walipeperusha bendera moja ya KANU, lakini mambo yamebadilika tangu hapo. Wajuzi wa kisiasa wanasema katika misingi ya kibinafsi wawili hawa ni marafiki. Lakini basi iweje taarifa kuwa Ruto atafanya kazi na Uhuru kuibua shaka miongoni mwa wafuasi wao? Wachambuzi wa kisiasa wanasema ugumu wa muungano wa Ruto na Uhuru unatokana na historia.
Kuna dhana kwamba pengine shida za mashamba huko Rift Valley imetokana na kuhama kwa watu wengi kutoka mkoa wa Kati kuingia Rift Valley, na hizo shida hazijasuluhishwa.
No deal has yet been sealed.
Kwa wawili hawa wana miadi na ICC, wengi walidhani pengine hili ni gundi la kuwashikanisha, lakini sasa inasemekana hilo pia ni tatizo. Uhasama ulioingia baina ya jamii hizi 2007 umepalilia zaidi kutoaminiana. Swala la kulipiza kisasi ni moja ya wasiwasi huo.
Mimi sina vita na mtu yeyote au vyama vingine. Niko tayari tufanye kazi pamoja nao. Tunaelewana? Niko tayari tufanye kazi pamoja na hawa, lakini lazima kila mtu kwanza ajenge nyumba yake.
Ukifikia mahali ambapo hao watu wanashurutishwa kuchagua baina ya Uhuru na Raila, wengi wao wataenda upande wa Raila. Sio kwamba pengine yeye ni kiongozi mzuri sana, lakini ni kwa sababu watu wa Raila hawatishi maslahi ya mashamba ambayo yanashikiliwa kuwa ni bora, ni kubwa kabisa katika mkoa wa Rift Valley na watu wa Rift Valley.
Ingawa waziri mkuu alionekana amechoma kabisa ile daraja ya uungwaji mkono wake na watu wa Bonde la Ufa baada ya kuwasiana na William Ruto, ilipoibuka kuwa Raila na Ruto wamefanya mkutano wa siri, hisia zilikuwa tofauti ukilinganisha na taarifa za muungano kati ya Uhuru na Ruto.
Come together, form a coalition.
Lakini bado kuna wale wanahisi hata ndani ya ODM William Ruto atakuwa anajitia kitanzi kisiasa, kwa kuwa sharti la kurejea kula chungwa ni yeye kuwa namba 2 kwa Raila Odinga, uwezekano ambao hauwavutii sana wenyeji wa Bonde la Ufa. Ukisema William Ruto yupo njia panda ya kisiasa kwa sasa, hutokuwa umekosea, kwani bi harusi huyu atakwenda Nyanza au atapanda Mlima Kenya. Munira Mohammed, KTN Leo.